Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka kwenye chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako bila kuanza kusearch kuzitafuta mahala pengine. Bana, niandikia hapo chini kwenye upande wa comment, niambie unasikiliza taarifa hii kutoka pande zipi duniani. Kama ni Tanzania basi ni mkoa gani? Nitafurahi kuweza kuona maoni yako. Bana, unafahamu ubora wa kikosi cha Simba. Sasa hivi kila mmoja barani Afrika mchezaji amekuwa akiweza kutamani kuweza kutokea kwenye wekundu wa Msimbazi, kwa sababu ni moja kati ya timu ambazo zinakadiriwa kuja kuwa na ushindani mkubwa sana, kwa sababu the way namna uendeshaji wake unakuwa unaweza kufanyika, uongozi wake umekuwa sio wa kimchezo mchezo. Hata pia kwenye swala la usajili wake basi bila shaka limekuwa zikiweza kufanywa kwa kuvunja rekodi, limekuwa zikiweza kuweka rekodi kubwa kwa kuweza kutoa kiasi cha pesa, mabilioni ya pesa kuweza kupata wachezaji. Unafahamu upana wa kikosi cha Simba, bila shaka umeweza kuona msimu huu wachezaji baadhi wamekuwa wakiweza kukosa namba na wengine kuweza kukimbia kabisa Simba. Mfano mzuri ni Francis Kahata. Sijajua kwa upande wa wachezaji wengine, mwisho wa msimu huu utaweza kupata majibu ni wangapi ambao watakuweza kutimka. Sasa unafahamu tetesi za Djuma kuweza kutua Simba ziliweza kuzagaa baada ya Simba kuweza kukutana na AC Vita. Hapa nazungumzia mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, ambapo mchezo huo uliweza kumalizika kwa Simba kuweza kuibuka na bao 1-0, bao ambalo liliweza kufungwa na Chris Mushimba Mugalu akiweza kuwagaragaza AC Vita. Sasa Simba aliweza kuona ubora wa Djuma Shaban na kuja kutuambia kwamba ameweza kuona kifaa kipya ambacho angeweza kutamani kuweza kukiona ndani ya wekundu wa Msimbazi. Sasa baada ya mchezo huo, taarifa ziliweza kufika Tanzania, kila mmoja akaweza kutambua ubora wa Djuma Shaban. Sasa baadaye zikaanza kuleta story kwamba Djuma Shaban ametua Simba, Djuma Shaban ametua Simba. Lakini leo Yanga imeweza kukamilisha usajili wa Djuma Shaban. Unaambiwa kwamba klabu ya Yanga imemalizana na beki wa kulia wa klabu ya AC Vita mwenye miaka 28 Djuma Shaban kwa mkataba wa miaka miwili. Mkataba wa Djuma Shaban na klabu ya AC Vita unaisha Juni 30, 2021 na atasafiri kuja Tanzania siku chache zijazo kukamilisha usajili huo. Sasa taarifa hiyo imeweza kuibuka mtandaoni na watu wengi sana wameweza kushangazwa na kitendo hicho cha Djuma Shaban kuweza kusajili Yanga, ikiwa Yanga ikiwa inapondwa na Haji Sunday Manara kwa jinsi ambavyo amekuwa akiona kama imekuwa ikiweza kulega ndani ya ligi kuu kwa kuweza kupata mfululizo wa draw nyingi sana ambazo zimeweza kupelekea mpaka sasa hivi kuweza kushika nafasi ya pili kwa tofauti ya alama kadhaa na klabu ya Simba. Sasa Haji Sunday Manara yeye aliweza kutoa kile ambacho aliweza kukiona kuhusiana na usajili huo wa Djuma Shaban kuweza kuelekea ndani ya kikosi cha Young African. Sasa kabla ya Djuma Shaban kuweza kutoa taarifa zake kuweza kusajiliwa kwenye kikosi hicho, Haji Sunday Manara aliweza kupost kwenye ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba Djuma Shaban thamani yake ni dola 500,000. Hapo weka kando mshahara. Akizungumzia nasikia ndugu yangu Galib kesho akashajibiwa bei yake, na mimi najua TP Mazembe, Ali Ali pamoja na Mamelodi washatuma ndoano kwake. Sasa nataka nione kama yupo serious na utopolo yake au ndio yale yale ya kina Sapong. Unaona bana. Sasa Hassan Bumbuli, huyu ni msemaji wa klabu ya Yanga, akaja kumjibu hapa hapa kwenye ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba ukisema huyu mchezaji ghali sana, jua umejisemea wewe na klabu yako uliyoizoea midondo.
Acha kujipa mamlaka kuwasemea wengine, utaaibika. Ona sasa jamaa ni love love, yani akiweka emoji ya Yanga, yani akimesha akiweka emoji yenye love ya njano ambayo ni ya Yanga, na akamaliza kusema kwamba sema mwingine nani ghali tutamngoe kwetu, nikisema ghali tunaongea B, yani bilioni, kwa sababu mkataba wa Djuma Shaban ni mkataba wa mabilioni ya pesa ambayo klabu ya Yanga imeweza kuwekeza kwa mchezaji huyo. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii. Mambo.